Hello, leo nataka tuende hatua kwa hatua unawezaje kufanya malipo kwenye mtandao wa kimahusiano. Ungana nami hapa. Naitwa Shena, ni dating assistance na pia ni life coach wa Official Dating Assistance. Je, tunafanyaje malipo kwenye mtandao wa kimahusiano? Malipo yanafanywa kwa kutumia kadi yako ya benki. Na kadi hiyo inapaswa kuwa na pesa ya kutosha. Kadi hiyo inapaswa kuwa haijapitisha muda wake. It means kwamba haijakuwa expired. Na pia kadi hiyo inatakiwa kuwa na uwezo au kuruhusiwa kufanya malipo online. Hivyo ndio vigezo muhimu kwa ajili ya kadi yako ya kibenki ya kufanyia malipo kwenye mtandao wa kimahusiano. Lakini pia unachotakiwa kufanya ni umeshachagua ule mtandao wa kimahusiano ambao wewe unautaka. Baada ya kuchagua, utachagua kifurushi ambacho wewe unahitaji kukilipia. Na baada ya kuchagua kifurushi hicho, basi itakuletea details za kujaza, ambapo inabidi ujaze zile details za kibenki. Na details zenyewe ambazo unatakiwa kujaza za kibenki, utakutana kwamba unatakiwa uweke jina sahihi. Inatakiwa uweke jina sahihi linalotokea ambalo lipo kwenye kadi yako. Usiweke jina lako username ambao unaitumia kwenye mtandao, bali unatakiwa kuweka jina ambalo lilivyo kwenye kadi yako ya benki. Na pia utapaswa kuingiza card number. Card number ni zile namba ambazo zimeandikwa kwa tarakimu kubwa juu ya kadi yako. Na tatu, utatakiwa kuweka validation ya hiyo kadi yako kwamba iko valid kwa kipindi kipi au ina expire kipindi kipi. Kuna tarehe pale zinakuwa zimewekwa, tarehe pamoja, mwezi pamoja na mwaka, na utaziingiza kama zinavyoonekana. Jambo la nne, utatakiwa kuingiza CVV numbers. CVV numbers zinapatikana nyuma ya kadi yako, ambazo aidha zinakuwa ni namba vitatu, aidha ni vinamba vinne, vinapatikana nyuma ya kadi yako. Ndivyo ambavyo utatakiwa kuviingiza. Kwa hiyo ni process rahisi kabisa na nyepesi kabisa. Kikubwa tu unatakiwa kuzingatia jina ambalo umeingiza ni jina sahihi lililopo kwenye kadi, card number ni card number sahihi zilizopo kwenye kadi yako ambazo ni zile namba kubwa kubwa zinazotokea kwenye kadi. Na tatu, unatakiwa kuingiza validation date ya hiyo kadi yako ambayo zinakuwa ni mwezi na mwaka ulioandikwa pale juu ya kadi yako, na utaingiza kama ulivyoonyeshwa kwenye kadi. Na nne ni utatakiwa kuingiza CVV number. Na haya malipo yanafanyika either kwa Mastercard au Visa card. Kwa hiyo inabidi wewe mwenyewe pia ujue kadi yako ni Visa au ni Master, ili uweze kuchagua unapolipia pale, uweze kuchagua ni Mastercard unalipia au unalipia kwa Visa card. Lakini la mwisho kabisa ni kwa wale ambao hawana kadi ya benki na wanataka kufanya malipo. Kama unataka kufanya malipo na hauna kadi ya benki, basi unaweza kutumia huduma ya mitandao ya simu ambayo wameanzisha. Huduma hiyo inaitwa Mastercard kwenye mtandao wa simu. Kwa utakachofanya, utaingia kwenye menu ya mtandao wako wa simu na utafata procedures na utaweza kujisajili na Mastercard ya mtandao wa simu na utapata hizo namba ambazo utafatisha procedures zote kama nilivyokuelekeza hapo awali, na basi itakuwa ni rahisi kabisa na tayari umeweza kulipia kifurushi chako katika mtandao wa kimahusiano. Unangoja nini? Unachelewa nini? Wahi sasa, kalipie, mwenza wako yupo huko, your soulmate yupo huko, anakusubiria wewe ulipe ili mambo yaweze kuwa mazuri kabisa. Nakutakia kila laheri na usisite kusubscribe, kucomment na kushare. Asante.